Tuone mateso kubwa anayoyapata mwenye kuacha sala akiwa akhira. Watu watakapoamrishwa kusujudu kule akhira, we kama ulishindwa hapa, basi na akhira utashindwa. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un, siku ya Kiyama watakapoletwa watu na wakaamrishwa kusujudu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliowacha sala hapa hawataweza, hawataweza. Maana yake pale ishapatikana picha, hawa wa peponi, hawa wa motoni. Sallu ala Muhammad. Thalithan, jambo la tatu analolipata mwenye kuacha sala akiwa akhira, alwailu lilmutahawinina bisala, adhabu kali kwa wenye kupuuza sala. Wailu, jangwa la Jahannam kwa wenye kuipuuza sala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali ambao swala zao wanazipuuza, maana yake hawazithamini, hawaziswali kama inavyopasa. Mtu anaswali al-Eid mpaka al-Eid. Kuna watu hapa wameingia Kadiria Ramadhani mosi na hawakuimaliza yote, wakarudi tena siku ya al-Eid, ndio wameuaga msikiti mpaka al-Eid nyingine au Ramadhani. Na kuna watu Ijumaa mpaka Ijumaa. Na kuna mtu anaswali kwa hamu, leo nina hamu ya kuswali, ana hamu ya kuswali, sio kwamba anakwenda kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, anakwenda kuswali kwa sababu ana hamu kama anavyokuwa na hamu ya Pepsi au Mirinda. Sasa huyu kuna jangwa zima la moto wa Jahannam. Ukisikia wailu, maana yake wad min Jahannam, jangwa la moto wa Jahannam la mtu mmoja tu. Rabi'an, jambo la nne, alghayyu. Alghayyu, kuna aina ya adhabu inaitwa alghayyu. Alghayyu, kuna aina ya adhabu inaitwa alghayyu. Alghayyu iqabu idhaati sala, ni adhabu ya kuiacha sala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, anatufahamisha hiyo adhabu inaitwa ghayy. Ghayy. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqawna ghayya. Sallu ala Muhammad. Fakhalafa min ba'dihim, likapondoka kundi baada ya watu wema, adaa'u salata, wameipuuza sala, wameiacha sala. Agenda hapa ni kuacha sala. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, likaacha baada ya watu wema kundi kubwa ambalo waliipuuza sala, wattaba'u shahawati, na wakafata matamanio. Kesho kutwa hapa yanaanza mashindano ya CHAN na yanafunguliwa kwetu hapa Tanzania. Watu watajaa pale kwa Mkapa. Wapo ambao watakaopitwa na swala tano, wapo watakaopitwa na swala nne, wapo watakaopitwa na swala tatu, wapo wale wenye uchamungu kidogo, alasri bana, kwa vile mchezo unaanza saa 2, ngoja ni swali kabisa alafu niingie uwanjani. Lakini hakuna atakayeingia mule uwanjani akakosa kupitwa na swala. Inna lillahi wattaba'u shahawat, wale wa pale na sisi wengine majumbani tutaanza kupoteana hapa. Imamu anaanza kuangalia watu, kila mtu yupo kwenye kioo chake kufuatilia fainali za CHAN. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, Likapondoka kundi baada ya watu wema waliopita, wakaacha sala, wattabau shahawati, wakafata yale matamanio ya nafsi. Fasawfa yulqauna ghayya, hao wataingia katika ghayya. Ghayya ni nini? Adhabu shadidu la mathila la, hii ni adhabu kubwa isiyokuwa na mfano. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ghayy anayoitaja hapa Mwenyezi Mungu, fasawfa yulqauna ghayya. Ibn Qayyim kwa ubingwa wake wa kuchuja maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea adhabu maalum ya mwenye kuacha sala, inaitwa al-ghayyi, ambayo ipo ndani ya Qur'an pale Mwenyezi Mungu aliposema wattaba'u shahawat fasawfa yulqauna ghayya. Al-ghayyu adhabu shadid, ni adhabu iliyokuwa kubwa haina mfano kwa mwenye kuacha sala. Mwenye kuacha sala ana adhabu kubwa isiyokuwa na mfano. Nge wa kwake, nyoka wa kwake, wadudu wabaya wa kwake, kumbana kaburi ni kwake, mbavu kubanwa ni kwake. Yani adhabu fawqa aladhab, adhabu fawqa aladhab liman taraka sala, kwa mwenye kuacha sala. Swala. Khamisan, jambo la tano, iqabu alladhi yata'ammadu an-nawma 'ani salati mukhif, adhabu ya yule ambaye anakusudia kulala kwa sababu ya kuiacha sala ni yenye kuogopesha. Iqabu alladhi yata'ammadu an-nawma 'ani salati mukhif, adhabu ya yule ambaye anakusudia kulala ili kuiacha sala, adhabu hiyo inaogopesha mno. Kwa mfano hivi sasa adhana inaadhiniwa, mtu anasema ngoja nilale kidogo. Adhana inaadhiniwa, inamtaka aje msikitini, ngoja nilale. Wapo. Sasa huyu ambaye analala wakati adhana inaadhiniwa kama hiyo, adhabu yake inaogopesha. Falladhi yasma'u al-adhana wala yaqumu lis-salah, yule ambaye anaisikiliza adhana, anaisikia adhana wala hasimami kwenda kuswali, adhabu yake ni kubwa. Kama fil hadithi al-Isra wal Miraj, kama ilivyokuja katika hadithi ya Isra na Miraj. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ataina ala rajulin muttaji'in, tulimfikia mtu, tulimpitia mtu ambaye amelazwa chali, kulalia ubavu wake, anapewa adhabu ya kuacha sala. Tulimpitia mtu ambaye amelazwa chali, ameulalia ubavu wake kwa kuacha sala, akiwa anapata adhabu. Wa idha akharu qa'imun alayhi bisakhra, hapo kuna malaika mwingine amesimama akiwa na mjiwe. Ukisikia sakhra, sakhra maana yake ni kama vile jabal, mlima. Mswale Mtume. Yani huyu tumempitia, tumemkuta amelazwa, anapewa adhabu, lakini kuna malaika mwingine naye amesimama amekamata jiwe mfano wa mlima. Wa idha huwa yahwi bisakhra lirasihi, ghafla tunamuona yule malaika analiachia lile jiwe linabonda kichwa chake. Yule malaika analiachia lile jiwe linasaga kichwa chake, kile kichwa kinakuwa zaidi ya chapati. Subhanallah. Hii ni sura ambayo anaieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo aliikuta huko katika safari ya Isra na Miraj.
Lilladhina tatathaqalu ru'usuhum ani salati almaktuba, wale ambao wanafanya uzito vichwa vyao kuswali sala za fardhi, alikuta vichwa vyao vinafanyeje? Vinapondwa. Sasa hawa malaika wenyewe wanaofanya kazi hiyo si kwamba wamechukua mawe, wamechukua mijiwe mfano wa mlima. Anapondwa mtu kwa kuacha sala. Waislamu, sala. Sadisan, jambo la sita anaolipata mtu kwa kuacha sala kule akhira, ghadhabullahi wa maktu, ghadhabu za Mwenyezi Mungu na makasiriko yake kwa mwenye kuacha sala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man taraka salata laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, mwenye kuacha sala atamkuta Mwenyezi Mungu, atakutana na Mwenyezi Mungu akiwa amemkasirikia, ghadban. Na hapa kukutana naye si kwa kumuona uso kwa uso, maana yake atakuta ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Iye atamkuta Mwenyezi Mungu, maana yake atakuta ghadhabu na mateso ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akiwa ni ghadban, amemkasirikia mwenye kuacha sala. Sabian, jambo la saba atakalolipata mwenye kuacha sala kule akhira, alhashru ma'a almujrimina fi saqar, atafufuliwa pamoja na waovu katika moto wa Saqar. Yani Mungu adhabu hizi zote kampa huyu mtu duniani. Tena zile tisa tumezifupisha, mswalie Mtume. Zile tisa anazozipata duniani tumezifupisha, na hizi tisa anazozipata akhira tumezifupisha. Lakini Ibnul Qayyim kazieleza nyingi. Sasa moja ya adhabu ambayo anaipata mwenye kuacha sala akhira, yuhsharu ma'a almujrimin, atafufuliwa pamoja na waovu, fi saqar, katika moto maalum unaoitwa Saqar. Huo ni moto special kwa wenye kuacha sala. Mwenyezi Mungu ameutaja huu moto pale aliposema, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Salu ya Mtume Muhammad. Huyu mwenye kuacha sala atafufuliwa na waovu, hata kama hapa duniani aliswaliwa na timu ya mamufti na timu ya makadhi na timu ya mawalii, mpaka sisi tukawa tunajiridhisha kabisa, huyo mtu bwana, watu hawa wamezidi 40, lazima huyo mtu bwana mtu wa pepo tu. Lakini kama huyo mtu alikuwa hasali, Mwenyezi Mungu hatowaangalia wale mamufti, hatowaangalia makadhi, hatowaangalia umma uliomswalia. Tumswalie Mtume Muhammad, atamfufua pamoja na grupu lake. Ule mfumo walioishi nao ndo mfumo ule ule, yamutu almaru ala ma asha alaihi, mtu anakufa kwa jambo aliloishi nalo, kwa jambo la mfumo alioishi nao. Wayuhsharu ala ma mata alaihi, na atafufuliwa kwa ule mfumo aliokufa nao. Sasa muda wa kuwa huyu mfumo wake ulikuwa ni wa kuacha sala, Mungu kawatayarishia moto maalum wenye kuacha swala unaitwa Saqar. Ametutajia katika Suratul Mulk, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa kile ilichokichuma ndio rahani yake. Yani kila mtu akifa anapokwenda kule akhira, ukiwa barzakh, yale matendo yako kama mabaya ndiyo rahani yako, kama mema ndiyo rahani yako. Maanake huna kitu kingine cha kukusaidia illa ashab al-yamin, isipokuwa watu wa upande wa kulia. Fi jannatin, watakuwa katika mapepo, watakuwa katika pepo, mabostani.
Yatasaaluna, wanaulizana wao kwa wao, anil mujrimin, kuhusiana na watu wema, kwa sababu watakuwa wamewekewa screen, wanawaona watu waliokuwa motoni, wanashangaa, hata yule, hata yule, hata yule, hey, yule si ndio alikuwa anatupa mawaidha, hata yule. Wanaulizana kuhusiana watu waovu, ma salakakum fi saqar, kitu gani nyie wenzetu kilichowatia katika moto wa saqar? Wanawauliza wale watu waovu, kipi kilichowaingiza katika moto wa saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa sisi katika wenye kuswali. Kilichotupelekea sisi kuingia katika moto wa Jahannam unaoitwa Saqar, hatukuwa ni wenye mfumo wa kutekeleza ibada ya sala. Jibu lao la kwanza hilo. Kwa hiyo hapa tunapata tanbihi, ukumbusho. Ikiwa ibada ya funga ina mlango maalum kule pemboni, kuna mlango babu Rayyan, la yadkhuluhu illa saimun, hawaingii katika mlango wa Rayyan isipokuwa wenye kufunga. Kuna babu sadaqa, babu sadaqa, mlango wa wenye sifa ya kutoa sadaka. Kuna babu sala, kuna mlango wa sala, hawaingii isipokuwa wenye kusali. Na mtu hata kama akiwa na sifa zote hizo, basi na yeye milango yote hiyo inamuhusu. Maana unaweza ukajiuliza, mimi yote hayo nimeyafanya. Kwenye mlango wa sala mimi sala ipo, kwenye mlango wa sadaka nipo, kwenye mlango wa funga nipo. Huyo mtu yote, kwa sababu Bakari alifika mahala akauliza, bana, kuna mtu kayafanya yote hayo inakuwaje? Akaambiwa na Mtume Muhammad, huyo mtu ataingia katika mlango yote, na wewe natarajia utakuwa miongoni mwa hao. Sallallahu ala Muhammad. Na pia Allah, na pia katika milango ya moto kuna mlango maalum unaitwa Saqar. Mlango huo unawahusu watu wa namna gani? Wenye kuacha swala. Ma salakakum fi saqar, kipi kilichowaingiza katika moto wa Saqar? Qalu, watajibu lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni wenye kusali, hatukuwa sisi katika watu wenye mfumo wa sala. Jamani, Mwenyezi Mungu anawasoma waumini kupitia mfumo wa swala. Swala ndio mfumo wa kusomana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama duniani watawala wanataka mifumo yote iwe inasomana, mifumo yote iwe inasomana, na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusoma sisi kupitia mfumo wa swala. Mtu kama hayupo kwenye mfumo wa swala, huyu hasomeki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wa in salla wa in hajja wa in sama wa in zakka wa in saddaqa, akifunga, akihiji, akitoa zaka, akifanya ibada mbalimbali, kama hayupo kwenye mfumo wa Mwenyezi Mungu wa swala tano, huyu amejitoa katika mfumo wa kusomeka mbele ya Mwenyezi Mungu, hasomeki. Tumeelewana jamani? Thaminan, jambo la nane atakalolipata mwenye kuacha sala kule akhira, yuhsharu yawm alqiyama ma'a fir'auna wa qaruna wa hamana, atafufuliwa siku ya kiyama pamoja na Firauni, pamoja na Karuni, pamoja na Haman. Grupu hilo la wenye kuacha sala, yani hao ndio timu ya waovu. Kuna Karun, kuna Haman, kuna Firaun. Firaun ambaye alisemaje Firaun? Faqala ana rabbukum al-a'la, Alifika mahala akasema, mimi ndio Mungu wenu mkuu, Firaun. Sasa wewe ambaye huswali utakwenda kumuona live Firauni katika moto wa Sakar, utakwenda kumuona live Karuni katika moto wa Sakar, utakwenda kumuona live Hamana katika moto wa Sakar. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo mtu ambaye asiyesali huyu atakwenda kufufuliwa pamoja na Firaun, Karun na Haman. Haya tunayapata kwenye nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, faman hafadha alaiha, mwenye kuilinda sala. Yani sala inatakiwa ilindwe kama mtu anavyoilinda pocket money yake, pocket money, mfuko ule wa kuwekea fedha. Faman hafadha alaiha, mwenye kuilinda sala, kanat lahu nuran, hiyo swala kwake itakuwa ni nuru. Sallu ala Muhammad. Nuru, umri una nuru, una baraka, kazi ina nuru, ina baraka, maisha yako yana nuru, yana baraka, riziki yako ina nuru, ina baraka. Yani kuna vitu Mwenyezi Mungu anavitumia uwezi ukaviona, havikamatiki. Ukimwambia shekhe nioneshe baraka, baraka haionekani. Nioneshe nuru, nuru haionekani. Baraka. Sasa mtu mwenye kudumu na anailinda swala yake, swala yake inakuwa ni nuru, swala yake inakuwa burhani. Burhani ndio kitu kingine kabisa. Hata kama tutaelezana mifano ya burhani. Burhani maana yake ni vile vipawa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio vinaitwa burhani. Kwa hiyo wewe maana yake unakuwa unatembea katika burhani ya Mwenyezi Mungu. Wanajata yauma alqiyama, lakini na kuokoka siku ya kiyama. Vitu hivyo anavipata mwenye kuilinda sala yake. Walam yuhafidh alaiha, na yule asiyohifadhi sala yake, lam yakun lahu nura, sala haitakuwa ni nuru kwake, wala burhan, wala haitakuwa ni burhan, wala najata, wala haitakuwa ni uokozi siku ya kiyama. Wa kana yauma alqiyama, na atakuwa siku ya kiyama maa Qarun, pamoja na Qarun, wa Firaun, na Firaun, wa Haman, na Haman, wa Ubay bin Khalaf. Kuna kiumbe mwingine naye alikuwa mtata, anaitwa Ubay bin Khalaf. Huyu naye atakuwa ni pamoja na wale ambao wenye kuacha sala. Tasian, jambo la tisa la mwisho kwa mtu ambaye mwenye kuacha sala, kwa mtu mwenye kuacha sala katika sampuli atakayokuwa nayo katika kaburi lake, Mwenyezi Mungu atamwekea nyoka anayoitwa Shujaul Aqra'u. Shujaul Aqra'u huyu ni nyoka special maalum kwa mwenye kuacha sala. Sumu ya Shujaul Aqra'u ni bora mtu mmoja upigwe na kombora la nyuklia likupige peke yako. Kombora la nyuklia lina afadhali kwa sababu ili kombora limetengenezwa na mwanadamu, na mwanadamu hana uwezo wa kutengeneza adhabu iliyokuwa kali kuliko adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Huyu nyoka Shujaul Aqra usimfananishe na kombora la nyuklia. Nyuklia la yusmin wala yughni min ju'. Sisi hapa ndio silaha ya mwisho kijeshi na kivita, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu huyu Shujaul Aqra anayemsubiri mwenye kuacha sala ndani ya kaburi lake, sumu yake ni kali kuliko kombora la nyuklia.
Adhabu ya Mwenyezi Mungu jamani haina mfano. Fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Kamaliza. Siku ya Kiyama adhabu yake Mwenyezi Mungu haijapata kuadhibiwa adhabu hiyo na yoyote. Fayaumaidhin, siku hiyo, la yu'adhibu, hatoadhibu adhabahu ahad, adhabu yake Mwenyezi Mungu yoyote hajapata kuadhibu adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, wala ule mkamato wake Mwenyezi Mungu hajapata mtu yoyote kuukamata. Si mgambo, si komando. Hapa komando ndo kiumbe wa mwisho katika teknoloji za kuadhibu na za ufundi wa hata komando hana uwezo wa kumkamata mtu kama atakavyokamatwa mtu siku ya Kiyama. Kwa nini adhabu ya Mwenyezi Mungu haipatikani hapa duniani? Hapa duniani yoyote atakayekuadhibu furaha yake uendelee kuwa hai. Ukishakufa hata amua, akiamua kukuchoma, akiamua kukutafuna, akate nyama ale, hakuna tena anachokipata. Yani adhabu za duniani zinaisha baada ya kufa, lakini akhira adhabu zake haziishi baada ya kufa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, thumma la yamutu fiha wala yahya. Humo akhira hakuna kufa wala hakuna uhai. Ukianza kuungua unyayoni, ukimalizika kichwani tayari unyayo ushakuwa tena upya. Ukifika kichwani ushakuwa upya. Adhabu hiyo. Kule Guantanamo, Marekani alikuwa na gereza. Namshukuru Mwenyezi Mungu angalau limefungwa, japokuwa yapo kama hayo. Lakini Guantanamo kulikuwa na gereza ambalo limewatesa Waislamu. Wama nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hakuna kilichowapelekea ni kwa sababu tu tumemwamini Mwenyezi Mungu. Lile gereza lilikuwa special kuwatesa Waislamu. Gereza la Guantanamo lilikuwa Cuba. Moja ya adhabu zake, wale waliokuwa mule ndani ya gereza lile, ilikuwa maji yao ya kunywa ni zile damu za hedhi za askari wa kike wanawake wa Kimarekani. Moja ya adhabu zao, wanapoomba maji, basi mwanamke wa Kimarekani akiwa kwenye siku zake za hedhi anaivujisha ile hedhi yake, anapewa mtu anywe, na una namna utakunywa. Sasa huyu akishakufa, basi tena ile hedhi atatafutwa mtu mwingine anywe. Lakini kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yake anaielezaje ndani ya Qur'an? Katika Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawmaidhin khashi'a 'amilatun nasiba lisa'yiha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha 'aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inasemaje ile? Anataja zakum ambayo mwisho anasema la yusmin wala yughni min ju'. Yani katika vyakula ambavyo watakula watu wa motoni ni zakum, taamul athim, chakula cha wale wenye madhambi wakiwemo wenye kuacha sala. Laisa lahum taamun illa min dhari' la yusmin wala yughni, hawana watu watakaokuwa motoni hawa wenye kuacha sala chakula isipokuwa miba. Miba.
Mdomo la yusminu wala yughni min ju', hakinenepeshi wala hakiondoshi wala haiondoshi njaa. Huyu mwenye kuacha sala akiwa ndani ya moto wa Sakar atahitaji maji ya kunywa. Mwenye kuacha sala akiingia ndani ya moto wa Sakar atahitaji maji ya kunywa. Maji atakayopewa ni yapi? Mwenyezi Mungu anasema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli, watakapoomba msaada wa maji watapewa maji mfano wa shaba. Swalla ala Muhammad. Yashwi alwujuha, kwanza kabla haujanywa yale maji yanababua uso, hujayatia mdomoni. Yashwi alwujuha, yani kile kitendo umeshika kikombe ule mvuke wake unababua uso. Bisa sharabu, huyo mwenye kampuni anaotengeneza maji hayo anasema ni kinywaji kibaya. Hivi hawa wenye makampuni wanaotengenezea maji alafu waweke nembo haya maji ni mabaya, kuna mtu atanunua? Sasa Mungu mwenye kampuni ya hayo maji ya motoni katika moto wa Sakar anasema bisa sharabu, ni maji mabaya hayo kuyanywa mtu. Wasaati murtafaqa, maji hayo ni kwa watu gani? Wenye kuacha sala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, muhadhara wetu umeishia hapa. Tumezungumza mambo 18 ambayo ni mateso anayoyapata Muislamu kwa kuacha sala. 9 anayapata akiwa hai hapa hapa duniani, mimi na nyinyi tunaendelea kuyapata lakini hatuyajui. Na 9 atayapata akiingia barzakh, kaburini, anaanza kuyapata hayo mpaka anafufuliwa. Kwa hivyo kitu kikubwa Waislamu, sala ni gurudumu la maisha. Swala ni mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatambua waja wake. Swala ndiyo mafanikio ya kazi yako. Swala ndiyo mafanikio ya kipato chako. Swala ndiyo baraka ya umri wako. Swala ndiyo baraka ya riziki yako. Swala ndiyo baraka ya familia yako. Swala ndiyo baraka ya mumeo, ndiyo baraka ya mke. Hata mahusiano ya ndoa, ndoa zetu zinakuwa vururu vururu, tulizo lake mojawapo ni swala. Swala la Muhammad. Swala, mume anayeswali hasa hawezi akawa ni kero kwa mume, kwa mke. Na mke anayeswali yote yanayomtokea, mke anayeswali yote yanayomtokea mumewe, aoe leo kesho kaacha, aoe kesho kutwa kesho kaacha, hilo kwake sio tatizo, kwa sababu swala imeshamwingia ndani ya moyo. Swala la Muhammad. Mwanamke anayeswali na swala imemwingia ndani ya moyo, yani huyu hawe tatizo kwa mume. Mume anayeswali hawe tatizo kwa mke. Lakini tunakutana huyu haswali na huyu haswali, wamekutana wasioswali watupu. Na kama tunaswali swala zetu ni hizi za maonesho, sio zile swala ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaka zifike katika kutukataza mambo machafu. Na hizo ndio swala ambazo tunazozitaka Waislamu. Mmekuja hapa kuswali al-Isha. Mtume anasema sallu salata muwaddi'i. Hii al-Isha kila mtu aiswali kama vile ndo anafanya goodbye, goodbye sala, goodbye sala, sala kwa heri, hii ndio swala yangu ya mwisho, si swali tena mimi zaidi ya swala hii. Yani unaifanyia package, unaiswali hii swala ya Isha kama vile sasa ndo unawaaga familia, unawaaga Waislamu wenzako, jamani, mimi ndo swala yangu ya mwisho, asubuhi tena sina hakika ya kuja kuswali. Sallu salata muwaddi'i, swalini swala ya mtu mwenye kuaga ile sala. Sisi tunaswali namna hiyo eh? Swala zetu tunaswali kama ile swala ya mtu mwenye kuaga. Maana yake hiyo swala unaiswali kwa ukamilifu, unaiswali kwa vigezo na masharti. Hii ndiyo swala. Tujitahidi sana kuzitekeleza swala zetu ndani ya nyakati zake, lakini pia tupendelee sana zinapowekwa darsa kama hizi kusitisha baadhi ya majambo, kusitisha baadhi ya majambo. Mimi nikija katika maeneo haya na nikipata muda wa kuzungumza na Waislamu, basi huwa natumia fursa hiyo, natumia fursa hiyo hata kama atakaa mtu mmoja wawili, kwa sababu siku zote peponi wanaingia wachache. Tuelezane, grupu la watu wa peponi ni wachache.
na grupu la watu wa motoni wengi. Na ndio maana huu Uislamu unaokuta una mminyano, una mminyano huu Uislamu. Umeletwa huu Uislamu mpaka sisi tunaupata Tanzania na grupu la watu 313 wamewashinda watu 1000. Watu 313 akiwemo Mtume Muhammad wamewashinda watu 1000. Kwa ilivyo sisi huwa tukati tamaa kwa kumpa mawaidha mtu mmoja au watu wawili. Tauhidi inatuelekeza namna hiyo. Sasa tunawakumbusha Waislamu, sivyo? Anapokuja mtu kutoa muhadhara katika msikiti wowote, anazungumza na Waislamu katika msikiti wowote, wakati wowote, fika mahala unasitisha yale majambo haya tuliyozungumza hapa. Kwa yule ambaye kakaa mwanzo mpaka mwisho, anaondoka na mafunzo makubwa kwamba mimi kinachonifanya deni nishindwe kulipa, nyumba yangu ipigwe mnada, kumbe swala inahusika. Mazao yangu mimi sivuni vile inavyotakiwa, swala inahusika. Tunahangaika kwa waganga, kumbe mganga mkubwa ni swala. Wajuilat liya sala qurratu ayn. Sala ala Muhammad. Mtume anasema swala imefanywa kwangu mimi ndiyo pozo la moyo. Ukiwa na matatizo kimbilia kwenye sala, wastainu bisabri wasala. Ukipata na matatizo misukosuko, nenda kwenye sala. Migogoro imekuzidi, kimbilia kwenye sala. Kuna mambo mawili yamekutatiza, lipi ufanye? Utakiwi kwenda kwa mganga wa kienyeji, bana, hebu niambie, kuna mambo mawili hapa, nifanye jambo lipi? Kuna swala nzima inaitwa salatul istikhara, swala ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Yaani una mambo mawili yamekushika, jambo gani hulifanyi? Unakwenda kuswali salatul istikhara, na kabla ya kutoa salamu Mungu anakuelekeza fanya jambo hili, hili acha. Swala la Muhammad. Mtume roho yake inatoka, anasema swala ummati bisala, ummati bisala, ummati, ummati wangu swala, jamani, swala, swala. Yani mtume roho inatoka, anahusia swala, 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 swala. Sasa leo tunapoizungumza swala, mtu mwingine anaweza akasema, ah, huo muhadhara gani bwana? Mimi swala siku zote nina swala. Unaswali au unafanya mazoezi ya viungo? Kuna kuswali na kufanya mazoezi ya viungo. Waislamu wengi tunafanya mazoezi ya viungo, hatuswali. Hata humu ndani tukiamua sasa tufunge milango tufanye interview humu ya kuswali, tutakutana wengi tunafanya mazoezi ya viungo. Soma tahiyatu, huwezi mwanzo mpaka mwisho, unaswali kwa timing. Ukiangalia kulia kushoto, huyu kafyatua kidole na wewe umefyatua kidole. Ukienda kutawadha, kwa sababu kila ukiingia msikitini unawakuta Waislamu wanaosha viungo hivyo hivyo, hujui kwa nini wanaosha viungo hivyo. Kwa nini uamue kuanza kuosha kiuno? Kitu gani kinachokufanya usiamue kuanza kuosha kiuno chako siku hiyo? Maana yake unaswali kwa kuiga. Sasa swala haitakiwi kuigwa jamani Waislamu. Nilieleza hapa, sote tunatakiwa tuwe na klasi C ya kuendelesha mabasi ya abiria katika sala. Isipokuwa hatuwezi tukawa wote madereva, tunampisha Sheikh Zailai, tunampisha Sheikh Muhammad aswalishe. Dereva anatakiwa mmoja, lakini sote tunatakiwa tujue swala zetu inasihi vipi, inaharibika vipi. Watu wanatoka chooni pale, kuna mtu anatoka mavi mkononi mwake humu, kucha zinanuka kinyesi. Mtu anatoka kule kajisaidia haja kubwa, kucha hizi zina kinyesi, ukinusa hapa kinyesi. Wewe huswali, unafanya mazoezi ya viungo. Darasa likiwekwa unakimbia, unakwenda kukaa kwenye kijiwe cha Al-Qasus, unakwenda kupiga soga. Hii ibada inaisha mpaka magharibi, mpaka inaisha. Muislamu una haraka gani? Hushukuru. Yaani nyinyi mnatakiwa kila siku hapa, maana yake bana Sheikh Zailai tutafutie watu wa kuja kutoa darsa hapa magharibi mpaka naisha. Jobless iwe msikitini, jobless iwe msikitini. Watanufaika watu ambao leo mtandao huu na warekodi huko nje, lakini watu waliokuwa ndani ya msikiti. Tuelezane makavu makavu Waislamu. Nimekupeni mfano mmoja huo. Kuna watu wametoka kule, chupi zao zina mikojo, kasimama anajiona mkojo umemalizika, mkojo unachulizika.
Lakini kaua so kwa sababu Mtupa hajamuona, Sheikh Zelaya hajamuona. Mungu amekuona. Kama wewe uliposimama mkojo wako umetoka. Lakini kama ungekuwa unakaa kwenye darsa, maana yake ungejua ukienda kule ustanji vipi mpaka mkojo uishe. Wengi swala tunaziacha kule, tukija humu ndani tunafanya mazoezi ya viungo na sijida. Hivi sasa mashaallah, imamu anayewaswalisha watu hana sijida, Sheikh Zelai hana sijida, lakini maamuma wake ana sijida mzuri. Akenda polisi anapata heshima, kaa pembeni pale, huyu mtu wa swala msimuingize selo. Lakini anafanya mazoezi ya viungo, tahiyatu hawezi kusoma, Suratul Fatiha hatujui humu ndani. Sasa haiwezekani Muislamu unaswali miaka 50 alafu swala yako iwe ni muhbat, yenye kuporomoka, yenye kuharibika. Hii ni hasara. Na wahusia Waislamu, huu mchezo sio mzuri. Popote pale akija mtu anataka kuzungumza jambo la swala, bora muhadhara mwingine, lakini muhadhara wa swala usiseme swala bwana, si bora angekuja yeye kuzungumzia mambo mengine. Swala ndiyo maisha ya kila siku, ibada zote zimekwisha, ibada zote zimekwisha. Funga kuna za wiki hadi wiki, Jumatatu Alhamis, masiku meupe, funga ya Ramadhani, hija tumemaliza, Arafa tumemaliza, Ashura juzi tumemaliza. Swala every day. Why? Kwa nini swala kila siku? Alafu unaswali kila siku lakini swala yenyewe huijui. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.